Ya kitofu unapata matatizo.
Kweli.
Eh?
Ni kweli.
Ni kweli. Mbona unasema kwa mashaka?
Hapana, ni kweli.
Mume wake alikuja, alipigwa roho na alipigwa kwenye utosi. Alipopigwa utosi ilienda mpaka kichwani. Alafu uume wake ukalazwa, niseme ukalazwa kabisa. Lakini alikuja na nguvu. Alipolala wewe mara moja, kizazi chako kikaingizwa roho ya mashambulizi.
Ni kweli mchungaji.
Kwa nini unasema ni kweli? Nini umesikia baada ya kulala na mume wako? Niambie ukweli, usiogope.
Nilisikia roho ya maumivu.
Roho ya maumivu,
Alafu kizazi changu kikawa cha baridi.
ukawa unasikia matatizo kwenye kizazi. Na kilichotokea ukawa huna hamu tena na tendo la ndoa.
Yaani kama vile nimemwagiwa maji ya baridi.
Mimi naona kwani siko kitandani kwenu. Kilichotokea baada ya huyo kulala na wewe, kilichotokea ukapata mashambulizi ya kizazi, kilichotokea hamu ya tendo la ndoa ikaisha kwako.
Imeisha kabisa.
Yaani
Sijisikii kabisa.
Mpaka leo.
Mpaka leo hata hapa nilipo sasa hivi.
Ndio hapa. Ndio ime. Jamani, siko kwenye ndoa ya mtu, mimi naenda katika ulimwengu wa roho. Inachoonyeshwa baba huyu alipopigwa, aisi huyu jamaa, nikwambie huyu jamaa, nikueleze. Nikwambie huyu mtu anayekuchezea. Mbona unasema kwamba unataka nikwambie? Mama, Mungu ananiambia umepigwa mpaka hamu ya tendo la ndoa huna. Mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi.
Umekuwa baridi sana.
Sana.
Sehemu gani imekuwa baridi sana? Huko. Umekuwa baridi sana. Unasikia baridi mpaka sasa hivi.
Yaani hata akinisogelea naona kama ananisumbua.
Anakusumbua. Unamwona shetani. Lakini mwanzo hakuwa hivyo.
Hakuwa hivyo.
Mzee, niambie ukweli. Unajua Mungu akitenda ametenda, si kweli? Juzi nilipokuombea Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Sema basi kweli.
Ndio.
Unasema kwa mashaka. Sisi ni binadamu. Hata mimi ninayo, mimi si mwanaume. Jamani, hakuna kuogopa. Mungu akitenda si ametenda. Hivi hivi unaona aibu wakati ukienda kwa daktari na kumeng'enyua kila kitu. Kwa Elisha mnaona haya ambaye nakuambia vitu vya ndani. Kwa Mungu ndio mnaona haya. Mbona kwa daktari ukienda unafungua Au basi kama ni hivyo mimi nisitoe tena unabii. Kwa sababu kazi ya unabii inachimba ndani. Naweza nikakwambia jana umelala na nani? Niseme nisiseme?
Sema baba tupone.
Baba njoo, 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 njoo. Njoo baba, njoo. Njoo maana sasa nataka hapa nikusaidie baba. Wewe nakumbuka hata ulienda kuliko kaniletea chakula nyumbani. Nataka huyu anayetafuta kukua, uende porini na mvua itanyesha, utalima, hautakufa, utalea watoto wako na mke wako utafurahia na utafanya kila kitu. Nataka niachilie leo nguvu. Niambie, juzi nilikuombea. Mzee yuko kazini sasa hivi?
Ndio.
Sema basi kwa ujasiri, usinidanganye, sema ukweli. Sasa hivi ina jembe liko vizuri.
Ndio. Ndio, lakini mimi ninapona.
Siku ile umekuja nilionyesha umeparalaizishwa. Tuwafanya mikono kama mwanaume, usiogope. Siku ile nilionyesha ulipokuja mzee hawiki tena. Haendi shambani tena. Siku ile nimeonyeshwa hapa. Lakini nilipokuambia siku hiyo, sasa hivi nawika kidogo. Lakini ikikaribia kwa mama inazia.
Ndio.
Siku ile nimekwambia nimekuponya, lakini niletee mama, maana ulipokutana naye roho imeingia kwa nani? Si nimekwambia hivyo? Kwa umlete mama naye niingize moto. Umesikia? Si nimekwambia hivyo? Yeah. Mama, njoo hapa. Napenda mama yeye yuko wazi. Sasa hivi mama baridi imejaa.
Yaani kinisogelea ni shida.
Shida. Mzee umesema kwamba jogoo linawika likikaribia kwa mama kwa heri. Si ndivyo?
Ni kweli.
Eh?
Ndio.
Unaogopa ogopa. Mimi sio demu. Una mke wako tayari. Kwani unaogopa? Mke wako sio hapa, unaongea kwa ujasiri. Ukikaribia kwa mama inashindwa kazi. Jamani, jamani ni hatari eti. Yaani wallahi bora sio nini? Bora upoteze kila kitu, usipoteze jogoo na mama asipoteze kitanda. Bora ukose hela na kila kitu lakini usikose jamani. Naongea kitu cha thamani hapa alafu mnaona aibu. Huyu Mzee juzi amekuja amepigwa kwa heri. Nikasema nyanyuka. Sasa nikamwambia nyumbani kwa mke wako ulipoenda juzi shambani kuna sumu imeingiziwa, imeingia kwa mama. Kwa hiyo mama sasa hivi naye amekufa. Sasa nilipomwombea hapa jogoo akaanza kutafuta shamba. Lakini akienda shambani akikaribia mama, nimeshasema pepo limekaa chini ya nani? Kizazi cha mama. Jogoo linaambiwa nyamaza. Mama, nataka nifufue jogoo lifanye kazi. Ya kweli wallahi na mniambie mlivyoendelea. Unacheza na nguvu wewe. Unacheka. Mimi sioni haya. Mimi sioni haya. Wewe umeweza kubora ukose pesa, usikose ndoa. Mbona sema kwa aibu yo bedoi. Kila mena kaitingo. Anyanyuka nikutamkia baraka kwenda kama unaona aibu. Simama nikutamkie baraka. Mama, uko tayari nikufufue?
Niko tayari.
Baba usiogope. Huyu ni mwanaume na mwanamke anakuchezea. Alafu anakuchezea chezea ovyo. Mara ukuandalie mazishi ya ndoa, mara nini? Mara ukutupie pressure, mara nini? Sasa nataka nikuandalie uwe jasiri. Sawa eh?
Sawa.
Tukambomoe huyu. Mama, kuanzia leo hutamwona mume wako shetani. Si maana ikuwa wewe. Sawa? Haya. Mzee, si kama iko vizuri sema. Ukinidanganya mimi hapa. Juzi nimekuambia nafufua. Nataka nimfufue mama hapa. Usiende kumletea mama shida nyumbani. Mzee, mama uko tayari? Haya, shika kizazi chako. Mungu aliye hai, wewe ni Mungu. Juzi na hapo mwanzo ulikuwa mshindi. Okay. Nyosha mikono huko niondoke. Kuna mtu anashangaa shangaa. Je, shida ya Umasai umetawala eh? Okay. Mungu aliye hai, wewe ni Mungu. Simama nyuma ya baba. Mungu, asante kwa kumponya ndugu huyu. Shetani alimtupia roho ya kumlaza ndoa. Na ndoa ulisema iheshimiwe na watu wote. Mama huyu Mungu anakiri kwamba hiyo kitu ambacho nimeonyeshwa kwa kakiwa nyumbani ndicho kinachoendelea. Hana hata hamu na mwenzi wake. Jehova Yawe, na achilia nguvu kwenye kizazi chake. Wewe roho ya mauti iliyopita kwenye kichwa cha mume wake kwenda kwenye kizazi chake. Out! Haya, achia, achia via vya uzazi. Shika chini ya kitovu chako. Shika chini ya kitovu chako. Shika huyo mwanaume. Mwambie aweke mkono chini ya kitovu. Achia via vya uzazi. Achia via vya uzazi. Achia via vya uzazi. Achia nyota udada. Mnamuona na bidii ya kupambana kutoacha watoto wake. Mnamuona na bidii ya kushikamana na mume wake hata kama kuna nini. Sasa nasema mwachie via vya uzazi. Kuna roho ya paka nyumbani kwako. Unaona? Kuna roho ya paka nyumbani kwake chumbani. Unaona? Unaona kitu kama hicho, roho ya paka. Alafu paka huyo sio paka, ni mwanamke mchawi. Simama nikutamkia mikono uende. Imekuwa giza. Nitapambana naye hapa. Nyosha mikono juu. Mzee huyo anapona na ameshapona. Fahamu wako endelee kuachiliwa in the mighty name of Jesus. Weka mikono juu. Weka mikono juu. Sema kila madhabahu iliyo ife. In the mighty name of Jesus. Nakutamkia. Nikuache kwa sababu gani? Nikuache kwa sababu gani? Wewe nani? Nikuache kwa sababu gani? Kwa nini unatesa ndoa hii?
Kwani anafaidi nini?
Nipe mimi nisikie. Kwa nini unamtesa mama huyu? Kwa nini unamtesa bwana huyu? Simama hapa, njoo hapa, njoo hapa, simama.
Anafanya nini kwenye hiyo boma?
Umeona kilichokuwa kinafanya kazi?
Kwani anakusumbua?
Juzi nimekiondoa ndani yako, kimeingia ndani yake. Anafanya kazi gani kwenye boma? Kwa nini unamtesa mume wako, unakamata akili ya mume wako na ni kiherehere?
Ni kiherehere sana.
Unaona mtu tulikuwa tunaongea naye vizuri, unaona ni mtu lakini mashetani yamekaa. Alafu ananyima tendo la ndoa. Mzee njoo hapa nifufue. Njoo, njoo. Njoo na kuunganisha leo. Weka mikono hivi. Nishike chini ya kitovu chake. Na hesabu mpaka 7 wafe. Na hesabu mpaka 7 wafe. In the mighty name of Jesus. Nafufua kiuno chako, nafufua vitu vyako. Natamka uhai. Uhai kwako na kwa mke wako. Roho ya pressure. Jeneza aliyoandaa kwenye ndoa haipo, haitakuwepo. Rudisha, una rudisha. Haya. Roho ya paka.
Roho ya mijusi, roho ya nyoka kwenye ardhi. Shika tena kitovu chake, shika kidole cha pete. Ndoa hii hata kimbia boma hii atadumu. Nyosha mikono yako na kutamkia kwamba nguvu za Mungu zikutunze. Damu ya Yesu ikuongoze. Nikutakie mkesha wa kuvuka mwaka salama. Pokea na imekuwa kwako katika jina la Yesu. Mungu akubariki ufike salama. Haya, navua roho ya paka nyumbani kwake, unaona? Roho ya paka na nyoka. Hivi nini? Nimekosea nini? Nimekosea nini?
Hauoni ukiwaokoa utakuja kunyanyua familia.
Sioni nikiwaokoa watakuja kunyanyua familia.
Niachie.
Ndio shida moja unayotaki hiyo.
Niachieni. Niachieni, nitahakikisha.
Utahakikisha
Nitahakikisha hata ishi na huyo mwanaume.
wataishi na huyu mwanaume.
Nitahakikisha, nitahakikisha.
Kwa njia gani utahakikisha?
Nimefanya kila mbinu lakini anang'ang'ania tu maombi, maombi, maombi.
Maombi, maombi.
Maombi nini?
Hutaki. Kumbe maombi kumbe mnachukia maombi.
Hey! Hey, unaharibu kazi zetu.
Tunaharibu kazi zenu.
Hey.
Oh, ho, ho. Kumbe naharibu kazi zenu.
Unaharibu.
Naharibu kazi zenu.
Niachieni. Niachieni.
Eh?
Niachieni.
Tukuachie kwa sababu gani? Tukuachie kwa sababu gani? Mzee, umemwona mke wako?
Hey.
Eh?
Huyu
Umeshamjua?
Eh, nimemjua huyu mtu.
ataondoka.
Umeshamjua?
Eh.
Ataondoka tu.
Ataondoka tu. Kwa nini aondoke?
Ataondoka.
Kwa nini aondoke? Kwa nini aondoke?
Huyu ataondoka. Hata kufanyeje?
Umeshamjua? Kaandike jina lako. Sawa. Umekuwa naye vita sana, usijali. Nishike chini ya kitovu. Anataka kuua. Ulipokuja wajapenda. Okay, moto unawaka. Mwache umama, wataondoka kwenye ardhi yake na mume wake atakufa, watashikamana na